Ninadhani hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda, ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata Minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnajua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitakukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si ndivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Alafu ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba unasikitishwa na ripoti kwamba waasi wa M23 walioteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaelekea mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Ripoti zinasema siku chache tu baada ya kundi hilo kuuteka mji mkuu wa Kivu Kaskazini, yani Goma, muungano wa makundi ya waasi umetishia kuendelea na mashambulizi yake hadi mji mkuu wa Kinshasa. Robert Kiptoo ana maelezo zaidi.
Wapiganaji wa M23 wametangaza azma yao ya kuyakomboa maeneo yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo mji mkuu wa Kinshasa. Kundi hilo limeuteka mji wa Goma na ripoti za hivi punde zinasema kuwa wapiganaji wa kundi hilo wanaelekea katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini wa Bukavu. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa hali ni tete sana katika eneo la mashariki mwa Kongo, hasa baada ya wapiganaji wa M23 kutangaza azma yao ya kufika katika mji mkuu wa Bukavu. Zaidi ya watu milioni 1.5 wanaishi katika mji wa Bukavu ulio katika mpaka wa Rwanda na DRC. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa endapo waasi hao watauteka mji huo wa Bukavu, mamilioni ya raia huenda wakaathiriwa. M23 iliuteka mji wa Goma siku ya Jumatano bila mapigano kabla ya kuelekea mji wa Kalehe ulioko ufuoni mwa ziwa Kivu. Mji wa Kalehe ni mji muhimu unaounganisha mji wa Goma na Bukavu, na kuna wasiwasi mkubwa kuwa mji huo sasa utatekwa na wapiganaji hao wa M23. Mapigano makali yalitokea mjini Nyabibwe ulioko takriban kilomita 100 kutoka mji wa Bukavu. Wanajeshi wa Kongo FARDC wakishirikiana na makundi yaliyojihami yanayounga mkono serikali na wanajeshi wa Burundi wanaohudumu nchini DRC wametumwa katika eneo hilo ili kujaribu kuwazuia wapiganaji wa M23 kufika eneo hilo. Hata hivyo, mjini Goma hali ya maisha imeanza kurejelea hali ya kawaida, huku maelfu ya wakazi wa mji huo uliokuwa wamekimbilia nchi jirani ya Rwanda kuanza kurejea nyumbani. Hawa ni baadhi yao.
Tunafurahi sana, tunafurahi sana. Mbwani mwenye anatuletea abo ni Mungu njana batuletea juu bagombowe, manake batugombowe. Na sisi tulikuwa tunateseka se Banyarwanda kunyanyasiwa, kutuambia hatuko Banyarwanda benzenu, manake tunafurahi juu hakuna kutuambililia tena.
Nangu Roxine, mimi natoka Dar es Salaam, mimi naelekea Kongo. Sababu njo nyumbani, siwezi nikakaa huko, pesa zimekwisha, sasa inabidi nirudi nyumbani. Kila kitu kyote kiko nyumbani.
Wale wako nyumbani wanakuambia hali ya usalama iko namna gani?
Iko poa tu, maji njo hawana me, lakini iko poa, siogope kitu.
Hata hivyo, kuna wale ambao wangali wanakimbia mji huo kwa hofu ya mashambulio kutoka kwa wanajeshi wa FARDC ambao wanataka kuukomboa tena mji huo.
Ni Robert Kiptoo.